Walobobea Kiswahili, mtazamaji, wanasema kusimuliwa si kazi, kazi ni kujionea. Ujionee nini kwengineko kama si hapa katika hoteli After 40? Niko hapa, nakshi za Kiafrika kama hizi, mapambo, mlo, mbali na vinywaji mbalimbali. Asikwambie mtu, fika katikati ya jiji la Nairobi ujionee. Niko hapa lakini nakuletea Kimasomaso moja kwa moja kutoka ukumbi wa hoteli After 40, na leo tutajadili masuala mazito kabisa. Kama ujuavyo, kwenye Kimasomaso hatufumbi twafumbua, hatufichi twafichua. Karibu, naitwa Lofty Matambo, makinika ufaidi.
And I remember you refused to kiss me, and now you're using my toothbrush. You say you think I talk too much, that I'm not your type and you don't like the hype, 'cause your daddy is a preacher. Now you're wearing my t-shirt, and I don't want this night to end before you know I love you. I don't want this night to end before you know I need you. Na muda usiniishie nikwambie I love you. I don't want this night to end before you know I need you. So I'ma keep it short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kamatana feel so sweet. Hapo lipo kamatana feel so sweet. Short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kamatana feel so sweet. Hapo lipo kamatana feel so sweet.
Yeah. You wanna do the right thing, you find this too exciting. Your friends tell you.
Na mtazamaji, weledi wa Kiswahili wanasema penzi bila wivu si penzi. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba mtu hawezi kula penzi akashiba, lazima chakula kiwe mezani. Wapenzi wengi wanakuja pamoja na kila mtu ana taaluma yake, ana talanta yake. Kuna wengine pia wanasema kwamba hizi talanta huwa zinaathiri mapenzi kwa njia moja au nyingine. Je, kwa njia gani? Je, unaweza ruhusu mpenzi wako afanye kazi fulani na umkataze nyingine? Kwa mfano, kazi ya uhalaki, ukipenda usocialite, kazi ya kudensi, kazi ya wanahabari ambayo ni kazi ya kutembea katika safari za mbali na kadhalika, ama kazi ya muziki. Hili ndo swala ambalo leo tunalizamia na kulijadili wazi kwa kina bila kuficha kwenye Kimasomaso. Mie naitwa Lofty Matambo. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Je, unaweza ruhusu mpenzi wako afanye kazi fulani na umkataze nyingine?
Umaarufu upo, umeongezeka, hela zinakuja, lakini Aggie the dance queen ni tofauti na Aggie bibi.
Naam.
So hata tukiwa kwa nyumba tunaekanga mziki, saa zingine tunafanya kama kabana uti.
Kucheza kwake huyu hongera pamoja na mumewe, manake wanshikana na wamekubaliana. Na mimi siku zote unsema ukitongozwa sema kila kitu ulicho nacho.
Kwa uhusiano ama kwa ndoa, ile kitu ya muhimu, trust comes first.
Kwenye mada kuu leo tutajadili taaluma na mahaba, wengi wakikiri kutokuwa tayari kuwa na uhusiano na watu wafanyao kazi za kutisha. Ni zipi? Na katika kimbwanga cha wiki, washiriki wangu asanteni sana kwa kufika. Mwisho kabisa kule ni Kazo Ndunde ambaye ni mshauri wa ndoa, yuko nasi, alafu katikati pale tumemng'oa tukamleta. Unajua wewe umemzoea sana kumuona na ile nguo yake, ile sare yake ya kunengua. Atanengua muda si mrefu ndio ujue kwamba ni yeye si mwingine. Aggie the Dancer, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Au sio? Uko tayari kunengua?
Asante. Kila wakati nakuanga tayari.
Kila wakati, hata usiku wa manane.
Niko tayari.
Jamaa kuamsha unanengua pale.
Tayari, tayari.
Au sio? Oscar Mwalo, karibu sana.
Asante sana.
Asante kwa kuja naye Aggie.
Aha.
Wajisikiaje?
Niko poa. Asanteni kwa kutuleta huku.
Naam.
Kiswahili kidogo tutamix na nini, si unajua.
Hamna shida, lakini kitukuzwe, kisifukuzwe.
So sawa.
Tukuzwe.
Mwezi mmoja sasa Aggie unaelekea, sijui ama umepita kidogo, ni kipi kimebadilika katika maisha yako baada ya unenguaji huu?
Nafikiri watu wengi wamepata kujua Aggie ni nani. Si kujua kabisa Aggie ni nani, lakini wamepata kujua Aggie the Dance Queen kupitia Short and Sweet.
Naam.
Hivyo si kitu sana naweza sema si kitu mpya kwangu kudensi. Nimekuwa nikidance kwa muda mrefu, miaka 6 sasa.
Naam.
Hivyo watu kunijua kwa Short and Sweet, nasema tu ni ile wakati wa Mungu umefika.
Wakati wa Mungu umefika.
Wa Kenya ndo wajue Aggie nani.
Mihela imeongezeka, umekuwa maarufu zaidi mpaka Oscar anashindwa atakuhimili vipi sasa.
Umaarufu upo, umeongezeka, hela zinakuja, lakini Aggie the dance queen ni tofauti na Aggie bibi kwa nyumba.
Naam. Aha. Kwa hivyo kwa nyumba wewe ni tofauti. Na hivi tulivyoona katika hii video ambayo tumeicheza kabla kuanza mdahalo ukinengua, hivyo ndivyo ulivyo nyumbani, jikoni, pale sebuleni, kule ndani katika chumba cha ndani ndo ulivyo ama yale ni ya sarakasi tu yale?
Sana. Kudansi ni kitu tumezaliwa nayo.
Ehe.
Hivyo mahali popote na dance, hata kwa nyumba ni muziki kila wakati na dance.
Ehe. Ehe.
Mwalimu wangu ndo huyu.
Ehe.
Kila wakati ananiambia hapana, hapo ufanye vizuri, hapa lazima nishinde nikifanya nikidance.
Yeye ndo bwana na yeye ndo mwalimu.
Haya.
Hili swali nafikiri nikuulize, ndivyo alivyo hivyo paka chumbani, sebuleni, jikoni, kazi ni ehe.
Umeona sasa? Yuko hivyo, yuko hivyo. Sababu unajua ukiwa mwanadensi lazima upende kitu ambacho unakifanya, si ndio?
Naam. Mm.
So hata tukiwa kwa nyumba tunaekanga muziki, saa zingine tunafanya kama Kabana TV, anatoa style, pia mi natoa nini, tunajiendeleza hivyo bado.
Mm. Mm.
So bado tuko kwa nyumba, tunaendelea na zoezi yetu na bado tunapendana hivyo hivyo tu.
Aha. Mm-hmm. Wacha tupate fikra za Kadzo, alafu tutakuja kwako tueleze zaidi kuhusiana na mahaba yenu.
Sawa.
Kadzo, unahisi vipi hizi taaluma kunazo zingine ambazo huenda zikatatiza mahusiano?
Naam. Talanta ya mtu naipa hongera. Manake ni kipawa ulichozaliwa nacho na ni lazima ukikuze. Lakini kuna kipimo cha talanta. Kama wewe umeolewa, kuna talanta nyingine unaweza jua kabisa hii kama itanivunjia nyumba basi afadhali nisifanye. Kucheza kwake huyu hongera pamoja na mumewe, manake wanshikana na wamekubaliana. Na mimi siku zote unsema ukitongozwa sema kila kitu ulicho nacho. Kama we ni dansa sema ni dansa, kama we mwanga sema we mwanga, ili ajue yule mtu atakayekuwa atakubeba vipi.
Aggie alisema nafikiri.
Ndio nasema, ndio maana akakubaliana. Usidanganye ukasema wewe mpasta, ukifika kwa wenyewe wewe ndo mwanga wa kwanza.
Mm.
Hapo utakuwa unajivunjia nyumba.
Mm.
Sema kile ulicho nacho, kama atakupenda akupende, kama hatakupenda si lazima. Sasa hawa walikubaliana na wakapendana. Tena amesema vizuri sana mjukuu wangu, kuna dansa na kuna bibi wa nyumba.
Mm.
Kumaanisha anajua yale malengo yake katika ndoa na katika kazi.
Mm.
Na ni lazima ujijue katika malengo yako ya kazi na katika malengo yako kama bibi wa mtu.
Mm-hmm.
Usije ukaharibu ndoa tena baadaye ukasema najuta. Haa, lazima we mwenyewe uipeleke, kisha mwenzako na atakukubalia.
Mm-hmm. Naam, Oscar.
Ehe.
Nafikiri amekugongea kabisa mpaka nakuona unatabasamu, tunasema hebu mama endelea zaidi.
No, ako sawa, ako sawa.
Sasa mlipatana vipi? Maanake tumesikia kisa chake, mlipatanaje?
Tulipatana katika hii densi tu.
Mhm.
Sababu mimi mwenyewe nilikuwa na densi kitambo. Sahii nina miaka kama 10 nikidensi. So ye pia alianza sahii ana miaka kama 6.
Mm. Mhm.
So ile wakati alikuwa ameingia ndiye ameanza kudensi akiwa mchanga, bado namsaidia hapa na pale kujua industry iko aje, vitu kama hizo.
Mhm. Naam.
Alafu tulikuwa tunapenda kufanya kazi pamoja pia.
Mhm.
Kama hizi kudance, saa zingine partner work.
Naam.
Si unajua kama hizi masalsa unatumia mtu, mna dance wawili.
Mm. Mm.
Hivyo tukazidi tukapendana tu, ilikuja tu, ilikuwa ni natural, hatukuilazimisha.
Mm. Aha, unakuja mtu mmeingiliana tu.
So ilikuja tu ikaingiana na tukapendana juu alikuwa ashanijua, nishamjua vizuri, tushafanya kazi mingi.
Mhm. Naam.
So haikuwa ngumu sana, ilikuwa rahisi.
Mhm. Je, wazazi wako walikuwa ukikua wanataka uoe mke wa aina gani, anayefanya kazi gani, aliye vipi? Ulimpata waliyekuwa akikwambia ama ulikwenda kombo?
Unajua okay, wazazi unajua, okay, wacha niseme wazazi wangu ni watu ambao si wazee sana.
Mm. Mm. Naam. Madotcom kiasi.
Naweza sema ni .com kiasi.
Mm.
So hao ni wale waliniambia mimi nifanye ile kitu mimi napenda.
Mm.
Bora mimi nilete msichana mzuri mwenye anajua kuchunga nyumba, kulinda na pia kuwapenda wao, kwa sababu siku zingine unapatanga unaweza kuwa na bibi lakini hapendi watu wa kwenu.
Mm. Mm. Naam.
So kwanza ile siku nilimpeleka walifurahi, wakamkaribisha na pia yeye akaingiana nao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani maisha yetu imekuwa hivyo.
Naam. Kwa mfano Diamond anatoa kibao chake kule Tanzania na anataka dansa.
Naam.
Diamond ana sifa zake haswa ukija upande wa kushughulikia Mabinti na amemwita Aggie the Dancer, na ile shuti itaenda kuchukua zaidi ya wiki 2 huko Kenya, utamruhusu aende?
Nitamruhusu aende. Kumbuka bado mimi ndio manager. Kwa hivyo lazima atembee na manager wake.
Laiti ungekuwa manager ama ile nafasi kule ni ya kwende tu peke yake bila maneja wake, unaweza mruhusu?
Ndio, bado ningemruhusu. Kwa nini? Number one ni ile heshima tuko nayo.
Naam.
Tunajua muda wa kazi ni kazi, na yeye pia namtrust kama bibi.
Naam.
Naweza mwacha. Kuna siku ambao anaendanga hata huko majuu. Anaendanga hata miezi 3, anafanya kazi, saa zingine hata wiki moja, kama juzi alikuwa hiyo ya Formula 1 ya Bahrain.
Naam.
Anafanya kazi pia, mimi niko huku nafanya kazi yangu, anarudi tunapatana tu. So ni ile trust, lazima kuwe na trust katika relationship.
Aggie, kwako kuna wakati mimi nilikuwa na, kuna wakati nilikuwa nafanya kazi eneo moja linaitwa Go Down Art Center. Nafikiri mwalijua sana kwa ajili ya sarakasi na uchezaji, na nilikuwa nikiona wale watu wakifanya mazoezi wanaingiliana sana, wake kwa waume, wanakwenda chumba kimoja kubadilisha nguo, wengine wametokwa na jasho, yaani katika hali ya kuingiliana tu.
Naam.
Hii hali huoni kama inaathiri? Je, wewe unaihimili vipi hali ya kuingiliana kila mtu, na wewe ni mke wa mtu pale pale, labda bwanako atafikiria aliko kuna nini kinaendelea kule?
Kama alivyosema, I think hiyo kuaminiana imetusaidia sana.
Naam. Naam.
Kuaminiana.
Lakini pia kuna ile heshima. Kuna siwezi enda kubadilisha mahali kuna vijana. Labda mi nijitenge niende mahali pengine kando. Wasichana wengine wanaweza fanya hivyo but mi siwezi. Sababu pia kuna ile heshima. Mwili yangu si ya kila mtu kuiona, unaelewa? So kuna zile dance si hufanya tu, kuna partner work, lakini kuna limits. Kuna mahali siwezi, kuna mpaka siwezi vuka. Sababu si ati amesema nisivuke, but ni sababu mi mwenyewe najiheshimu na pia namheshimu kaa bwanangu.
Naam.
Hivyo naeka mpaka si.
Unaweka mipaka. Umezungumzia kuhusu kucheza na mwenza ama partner. Oscar pale amepata toto si toto kabisa, toto show anacheza nalo na uko pale. Je, kuna kawivu kana kuingia, unatamani umchukue ucheze naye ama unahimili vipi hali kama ile?
Okay, wacha niseme hajaifika hicho kiwango cha sababu alisha acha kudansi, yani mwalimu. Hivyo alishaacha. Labda hiyo swali yeye umuulize yeye akiona nikicheza na kijana, lakini kuna ile unaelewa hiyo ni kazi.
Naji baba.
Ile ni sawa, kuna kitu unasikia kwa roho lakini si ile inazidi kidogo tu, ile tu ya kama ulivyosema ubinadamu, si ile sasa ninaenda naanza kumzushia.
Ile ya ubinadamu. Kumleta juu.
Hapana, hapana. Hiyo ni kazi anafanya, naheshimu kazi anafanya. Pia yeye kuna mahali hawezi pita, ako na ile mpaka hawezi, hata kama choreography imejengwa hivyo, atafika mahali aseme hapana, hii haiwezi, anaibadilisha.
Naibadilisha.
Mko na watoto mnawafunza kudensi labda pia hao?
Bado hatujajaliwa na watoto bado. Tunaelekea hapo. Lakini tuna watoto wengine wadogo tuna mentor kidogo.
Mnaendelea kuwafanyia choreography?
Wa mentorship nini, tuko na vijana pia wengine wa mtaani tumekuwa tukisaidia.
Aha.
Kuna watoto tumesomesha kutoka utotoni, sahii hata walimaliza form 4, vitu kama hizo.
Naam.
So tunasaidia bado.
Naam, asante. Kadzo, umesifia sana shule wanaoifanya jinsi walivyoelewana, lakini taaluma si peke yake ambayo leo tunataka tuiangazie, ziko nyingi sana.
Naam.
Kwa mfano uhalaki ama socialite, na kuna hii ya dance. Kwa mfano kuna video yake ya Kodhea ambayo ilitamba sana akifanya mambo yake, na ile video ikashika zile rasilimali zikaonekana kabisa pale. Unasemaje kwamba je, kuna baadhi ya hizi taaluma ni hatari kwa mahusiano?
Kuna taaluma nyingine hazina heshima. Afadhali niseme hivyo munielewe. Kitu ambacho kitakuharibia sifa, hicho si kitu kizuri. Kitu ambacho kitakuharibia jina, hicho si kitu kizuri. Na ni lazima ujue kabisa, manake tusiende talanta ya kufata mtu. Tuende ile talanta ambayo kwako rohoni kabisa, hii ni talanta yangu mimi, nataka iwe hivi, uende nayo.
Wanasema pesa ni pesa, bora pesa.
Pesa ni pesa, lakini afadhali uzishike kwa njia ya haki. Sikatai. Sasa kama huyo nanio alionekana amplifier, hiyo ilikuwa ni sawa kweli? Ama ni aibu? Manake huku tutasema vyaonekana tu na watu, kama ni babake na mamake aliviona, atasema hiki ndo kisomo nilichosomeshea mwanangu.
Na watoto.
Ama hata kama ana watoto, hiyo ni heshima kweli?
Kusema nyinyi wajukuu zangu, sawa hiyo? Huyu amesema hajazaa lakini ako na watoto. Mjukuu wangu naona afadhali mtafute watoto wenu kwanza mzae, basi mengine baadaye.
Tumesikia hiyo.
Kila kitu kina wakati wake. Yule babako na mamako alikukubalia vizuri sana.
Mm.
Lakini saa hii najua yeye babako na mamako ankodoa macho angoja wajukuu, ama ni urongo?
Kweli?
Kweli.
Sasa fanyeni fanyeni mtuletee. Ni lazima wewe haswa mwana talanta yeyote yule, kuna talanta nyingine sitazikataa, na kama umeelewana na bwanako, afadhali akufungulie biashara ile talanta uiache, ujenge uhusiano mwema na heshima. Manake usiniambie wewe utaondoka hapa uende kule uenda onyesha watu nani amplifier na speaker, yule mmeo ankaa hapa kwa kuwa yeye producer. Huo ni uongo. Afadhali ufanye kitu kitakachokuletea heshima kwa mumeo na paka ulipoolewa kikuletea heshima.
Naam. Naam.
Sasa umeondoka hapa, mbona huyo mke wangu ni socialite, amkwenda na mbunge.
Mkwenda Ulaya.
Wewe mbunge ana akili timamu. Kisha wasema ati yule kwa kuwa namruhusu mimi, hapo heshima huwa yakatika. Tuambiane ule ukweli, afadhali wewe huyu wamfundisha yuajua kwanza hivi akujua tabia zako kabisa. Kama huyu mwalimu yuakasirika, huyu mwalimu huwa yuacheka.
Mm.
Kweli.
Na huyu mwalimu ana mipaka yake.
Kweli.
Kweli.
Lakini usiniambie ati bwana bibi yangu ni socialite, mara ako Saudi Arabia, mara wewe huendi socialite tu. Basi atakuwa socialite mpaka socialite. Na wewe uko hapo.
Aha. Naam.
Wa dark light.
Lakini huyu Oscar pia nafikiri tutamchukulia hatua za kisheria, maanake ni kisa cha mwalimu kumuoa mwanafunzi wake.
Na kisa
Hamna, hamna.
Kwa hivyo hapa pia kuna kesi hapa.
hapa sijapakania sana, manake maelewano yao wenyewe.
Ah, ah. Eh,
Lakini mambo mengi sana katika hii mnaita ni salsa. Hii salsa akija akisimama hivi akwambia I love you. Wewe uone kule manake wewe director.
Kwa hiyo sasa, kwa hivyo huwa wananong'onezeana.
Hawa wananong'onezeana vile tu, huyu asema mimi na mume wangu siwezi yafanya.
Lakini anaambiwa.
Lakini akiletwa hivi I love you. Sasa kama huyu atasema utamuona nsimama, manake amwangalia bwanake, je, yuaniangalia yule ama njibu huku? Mambo mengi yafanyika, na kama unkaa hapo likafanyika hapo.
Naam.
Kama una tabia mbaya, una tabia mbaya. Hivi tuweza ondoka hivi, tukimaliza hapa saa 1 tupande ndege na nani twende Mombasa. Tumewekwa tu na watu watuita. Si kila mmoja katika yeye chumba chake na mimi mshauri chumba changu. Na kama hatuna adabu tutalifanya lile lisokuwa na adabu, maanake hatuna adabu. Lakini kama unajiheshimu na una adabu zako, basi hata mumeo akawa Ulaya utasimama na ile heshima yako.
Naam.
Kweli.
kweli.
Kadzo amezungumza vizuri sana, nafikiri tuchukue maoni ya washiriki alafu tuje tena hapa tuweze kuzama zaidi baada ya pumziko. Je, ni hizi taaluma ndo zinatuchochea na kutuchongea kufanya haya ama ni adabu ya mtu kama alivyosema? Unaweza ruhusu mpenzi wako awe socialite ama unaweza kudate socialite? Tuchukue maoni pale. Aha.
Naitwa Erastus. Mi yenyewe mi siwezi kubali. Je, si hiyo story ya kudate socialite.
Huwezi kubali nini?
Je, yenyewe si ni binadamu na tunapenda attention.
Ehe.
Na utafanya anything for attention. Sasa unaona kaa hizo vitu wa hotel alikuwa anatuonyesha. Si it's all for attention. So me I think kaa wenyewe na kudate vitu zingine yenyewe it's between me and you. See for the whole world to see.
Kama ulimpata na ile taaluma yake, ana dance, anaimba, anakwenda nje kufanya uimbaji kwa miezi miwili, utamwacha baadaye na ulimpenda hivyo?
Siwezi kupenda kaa tabia zako si fiti.
Kwanza kabisa utampenda. Haya, naam, tuchukue dada hapo mbele yako.
Tabia.
Naam, aha, alafu tutakuja kwake. Aha.
Kwa majina ni Elijah. Mi nasema tumetoka ile generation ya kitambo. Ile generation ni mahali msichana akiolewa, kazi yake ni kuosha vyombo, kupikia mumewe na kufanya hizo kazi tu. Atoki hapo, aendi hata kwingine, amezoea tu, aende kwa duka arudi nyumbani.
Naam.
Sasa hii tumefika wakati msichana amesoma, yuweza enda kufanya kazi yenye mwanaume anafanya. So tuheshimiane, so long as watu wanapendana, so long as wako na hiyo mipaka, basi unaweza oa yeyote.
Huru, wanawake wako huru siku hizi.
Uko huru kabisa.
Haya, hapa mbele, alafu tutamalizia pale nyuma. Aha.
Okay, mi naitwa Fidel kutoka Nairobi. Mimi nasema hivi, mi naweza pendelea mke wangu awe socialite. Manake, for example,
Huna shida na socialite ama sasa hivi wewe unatafuta socialite?
mimi
Eh? Eh?
samahani, mi sina, lakini Kama naweza mpata nijue yeye ni socialite, mi siwezi mind, nitamuoa.
Ama unaye? Eh. Huwezi mind. Aha.
Manake socialite anaweza change life yako. Kama for example Oscar, sahi life yako najua imechange juu ya maybe Aggie. As in sijasema ati ilikuwa mbaya, ilikuwa mbovu, lakini imeongezeka kwa kiwango kingine, imekuwa nzuri.
Ni kusumbuliwa nasumbuliwa.
Hata mapato yenu sasa najua iko sawa.
Ni kusumbuliwa, anasema anasumbuliwa. Naam, ehe.
So kwangu mimi na I can say I can date a socialite. Siwezi wakataa.
Na huna shida.
Au ni binadamu kama wengine.
Ehe. Na hili swala nafikiri si la wanawake peke yake, pia wanaume huwa wako na vitu wanafanya ambavyo sijui kama wanawake wanaweza vikubali. Kuna wanaume wengine ambao vile vile wanachukuliwa labda na mabinti ambao wako na mihela yao, wanaitwa sugar mami, wanakwenda kuwafurahisha. Kuna wanaume wengine wanafanya kazi katika maeneo ya kukanda watu, massage. Je, wewe kama mwanamke unaweza kubali mume wako afanye shughuli kama zile? Si taaluma ya kudensi peke yake. Dada, una maoni?
Mi siwezi kubali kazi zingine juli once tumeoana you are mine. Siwezi kubali kushare. Kama sa tuseme like unapata that guys wako strippers ama wana date sugar mummies ama pia unajua si madem peke yake wenye wako socialite, kuna boys they sell their bodies just for money. Na hiyo ndo kazi wanategemea peke yake, so hakuna vile nitakuwa comfortable niko nyumbani na bwanangu ako outside doing something with another woman na nikuwe poa. Hiyo you're just lying to each other.
Lakini inaleta pesa bana.
Hata kama inaleta pesa, kila unaweza fanya kazi ingine, hiyo ni kudanganyana. You're just married for the world to see, lakini pale nyumbani hamtaelewana, hamtakuwa sawa, mtakuwa na issues mingi sana.
Naam.
Yeah.
Mpe udada hapo nyuma yako mwenye miwani.
I love this.
You love this couple.
Agina Oscar. Yeah, I love that couple.
Asante.
Juu, kwanza it's to continue yourself as a couple. It doesn't matter chenye mnafanya. Mkielewana, go ahead with it.
Endelea, endelea dada.
Mkielewana, just go ahead with it. Ati ka ni socialite ama nini. Yes, me I'm a human being. I'll feel jealous. Nikiona mwanaume wangu kwanza he's good looking, ako huko nje, nitafeel vibaya juu hiyo ni weakness yetu human beings.
Naam.
But after all, nilimpenda vile ako na chenye anafanya. Ukumbuke love, you're supposed to love someone for who they are, not for what they do. Yeah.
Unaweza kubali kudeti kijana ambaye anafanya kazi kwa danguro kuja kufurahisha watu wanaoingia pale, iwe ni kupitia kwa kukanda masaji na shughuli zinginezo, bora pesa yaja nyumbani?
Sex work.
Okay, hiyo ni profession yake.
Ehe.
Na nikipatana na yeye, alikuwa anafanya hivyo. Nilimpenda juu ya vile yeye ako, si profession yake.
Ehe.
Yeah.
Hata kama rasilimali zinagawa huko nje, huna shida
Hapo niko na shida. Si ni zangu.
hapo, kuna shida. Haya. Haya, mtazamaji, hapo hapo kwa rasilimali, naomba nichukue pumziko kidogo, usiende mbali, twarudi zaidi kuja kuchanganua haya zaidi. Aggie, kuna nguo ilionekana ikiwa imeanikwa pahali, sijui kama ilikuwa yako, kwenye mitandao ya kijamii, tutakuja kutuelezea zaidi hilo. Usiende mbali, tunajadili zaidi swala la taaluma, mahaba na mapenzi. Kuna shida? Usiende mbali.